Ngasa TV tumefika mpaka kata ya Mkonze, mtaa wa Muungano A, na tuko hapa kwa ajili ya hili tukio ambalo limetokea katika mtaa huu la mama na mtoto kuuawa. Sasa tumeenda mbali zaidi na tumezungumza na majirani kuweza kufahamu undani wa tukio hilo, lakini pia matukio mengine mengi ambayo yamekuwa yakitokea katika mtaa huu wa Muungano A. Mimi naitwa Rami Ramsey, hii ni Ngasa TV. Tuwasikie majirani wana yapi ya kuzungumza.
Kwa majina naitwa Samira Mohamed Ali Muya, mimi na mume wangu. Hapa tulipo ni kata ya Mkonze, mtaa wa Muungano A. Sisi na hawa ambao wamepatwa na hilo tukio ni majirani kabisa. Yaani licha tu kiacha ujirani, ni watu ambao yani ni watu wangu wa karibu. Mfano huyo dada yake Dapendo ni mtu ambaye yani tumeanza muda mrefu sana sana kutoka tumehamia hapa 2019 mpaka hivyo tukio hilo kufikia hatua hii hapa. Hiyo jana juzi tuseme usiku ilikuwa mida ya saa 9 ndo nilipigiwa simu na jirani yangu hapo ambaye ndo huyo dada alikuwa anauza hapo, huyo mdada aliofariki. Walikuwa wameketi hapo wanajiburudisha ile mida ya jioni mpaka kufikia hatua wanaenda kulala. Yule dada ndo alinipigia simu saa 9 usiku akaniambia, ndugu yangu hapo jirani dada yako huyo amevamiwa na majambazi, hebu nenda. Nikamwambia sasa hivi ni usiku kwa kweli siwezi. Asubuhi nikaamka nikaenda. Nimefika hapo kweli nimeshuhudia kwa macho yangu mama na mtoto wake mwenye miaka 13 Salma ambaye anasoma darasa la 6 wameuawa. Yaani kwa kweli inasikitisha kwa sababu wameuawa kikatili. Yaani wameuawa kikatili. Kiufupi tunaomba serikali iingilie kati na damu hii. Yaani hawa waliofanya hili tukio kwanza na wenyewe yani sijui nisemeje. Nadhani nikiongea hivyo mnanielewa, si ndio? Tukio hilo baada ya hapo jirani yangu mmoja ana bajaji wakapelekwa hospitalini kweli, wakapitia polisi, polisi wakaenda hadi hospitali wakapewa vibali vyote, askari wakaja, tunashukuru sana, walikuja yani walitushika mkono. Yani walienda vizuri, kila kitu kikakaa sawa, wakahakikisha yani usalama walikuwepo, vyombo vya habari, mambo yote yalienda sawa mpaka hatua ya kwenda mpaka usiku ile asubuhi yake tukaenda tukachukua mwili mochwari, watu wakaja wakasafirisha kwenda huko Kiteto kuzika. Lakini hawa watuhumiwa baada ya kufanya hilo tukio siku huo walitoka kwenye nyumba waliofanya tukio wakachukua na chakula. Unaona? Wakatoka na chakula kutoka kwenye nyumba waliofanya tukio wakaja nacho mpaka hapa kwangu kwa hapo nje. Wakakaa na sahani hapo na koti la huyo mtoto ambaye ndio huyo kijana alompigia bibi yake simu kumpa taarifa kwamba jamani, kuna 1 2 3 imetokea, bibi naomba mpigie mama mkubwa simu aje, tumevamiwa hapa nyumbani, mama ni 1 2 3, amechomwa visu, wamemtoboa toboa hivyo.
Ngasa TV bado tunazungumza na majirani kutoka hapa kata ya Mkonze, huu ni mtaa wa Muungano A, kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia jana la mama na mtoto kuvamiwa mpaka kuuawa. Tunakwenda kusikia baadhi tu ya matukio mengine ambayo yamekuwa yakiendelea katika mtaa huu. Naomba kufahamu unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Nasra Bakari, mimi ni mzaliwa wa Tanga. Huku nimekuja tu kwa dada yangu kuja kumsalimia. Lakini tangu nimefika hapa kuna matukio yani nayasikia ni matukio yani ya kusisimua, ni matukio ya hatari yani ya kusikitisha. Kwa sababu ndani ya wiki mbili hizi kuna matukio mabaya. Ukichukulia tukio la baba kumlawiti mtoto, kuna matukio ya ujambazi, watu kuporwa, kuna matukio kama hilo tena la mama na mtoto kulawitiwa na kufa. Yaani ni matukio ambayo ni mabaya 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 yanatokea. Hatuelewi yani chanzo labda ni nini mpaka watu wanafikia kufanya maamuzi kama hayo ya kufanya matukio mabaya. Tunashukuru serikali tunakuwa nayo pamoja, matukio yanapotokea kama matukio hayo tunakuwa nao mwanzo mwisho, tunashirikiana nao sana. Tunashukuru kwa hilo.
Pengine kama mwanamke sasa, kwa undani wa tukio hili limekugusa vipi wewe, ukiachilia mbali tu kwa kiujumla, wewe ni mwanamke pia, na Leo kafanyiwa huyu, pengine kesho tunaweza tukasikia kafanyiwa mtu mwingine. Binafsi kama mwanamke, unasimama kama mwanamke, unalizungumziaje?
Mimi kama mwanamke, hilo tukio limenigusa, tena limenigusa sana. Ukifikiria tukio ambalo amefanyiwa mtoto wa miezi 6, ni tukio ambalo linauma sana, yani hata angekuwa ni mtoto wa miaka 10 bado ingekuwa linamuuma. Sasa angalia mtoto wa miezi 6, jinsi gani mtoto ameumia. Lazima mimi kama mimi, lazima liniume. Ukiangalia hilo tukio lingine limetokea, lazima liume. Tulikuwa tunaomba serikali walau itoe elimu ya jinsia kuhusu, yani elimu ya kuhusu unyanyasaji wa jinsia, ili mradi labda watu wapate elimu kwa kitu wanachokifanya, walau watakuwa hata na uoga wakaacha hichi kitu. Labda wanafanya kutokana hawajui, labda hawana ile elimu labda kuhusu unyanyasaji wa jinsia, labda ndio maana wanafanya hivyo. Sasa tunaomba serikali walau itoe elimu kuhusu unyanyasaji wa jinsia, walau ya matukio yapungue. Na tunaiomba tena serikali itupe ulinzi, kwamba labda kuwe na askari wale sungusungu kwa ajili ya kutulinda maeneo yetu, maana matukio sasa yanazidi kutuogopesha. Maana leo yametokea kwa wengine, kesho inaweza kutokea kwetu.
Sahihi.
Na hususani utakuta tuna watoto wadogo, utakuta hata tunaogopa sasa watoto wetu kuwapeleka mashuleni.
Sahihi. Sahihi.
Mtoto anapoenda shule, mzazi unakuwa unaogopa atakachofanyiwa mwanangu ni kitu gani. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kwa hilo.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Rehema Mohamed Ali ni mkazi wa Mkonze, Muungano A. Kwa namna nilivyosikia hili tukio lilitokea usiku wa jana, limenigusa kiufupi, lakini tumeona pia jeshi la polisi limetusaidia kwa namna moja ama nyingine. Watu wengine pia wametuunga mkono katika kushirikiana kwenye hili tatizo, lakini nilichokuwa ninakiomba ni mtaa wa Muungano A, uongozi na jamii yote kwa ujumla ambayo inazunguka mazingira haya, tuwe makini na familia zetu na mazingira yetu, lakini pia tupate ulinzi shirikishi aidha kutoka kwa serikali za mitaa, serikali za kata, serikali kwa ujumla iangalie hili tatizo limekuwa ni muendelezo. Kwa mfano kwenye mtaa wa Muungano A, hili tatizo limetokea almost mara tatu ndani ya wiki mbili. Watu wanavamiwa, wanaibiwa, mtu anaingia kwenye nyumba anaiba kila kitu. Mtu aidha ametoka tu kidogo ameenda dukani amerudi, kila kitu hakipo. Kwa hilo linakuwa ni tatizo. Na ukiangalia mtu anaweza akaingia, anachukua kile anachokihitaji lakini bila kumdhuru mtu. Sijajua wanaingia na dawa za aina gani. Ila unakuta mtu anaingia, anachukua kila kilicho chake, anatoka, anaacha. Ni hivyo tu, nilikuwa naomba serikali itusaidie.